Basi hilo likiwa limebeba abiria wengi kuliko uwezo wake limeianza safari yake kuelekea mkoani Tabora likitokea jijini Mbeya, lakini likiwa kwenye mteremko na kona kali za safu za mlima Mbeya likadaiwa kufeli breki, na ndipo dereva wake akaamua kuruka na kuliacha likijiendesha lenyewe, hali ambayo ikasababisha lipoteze mwelekeo na kuanguka.
Nimefika kama kona nne. Ila watu tukatambua kwa hii gari imemshinda, tukamwambia pigia ukutani huko kwenye gema. Tulikuwa upande wake, akaona hapana. Baadaye imekuja anaona mto ule pale, ndo akashindwa, ndo ikabidi apige kwenye karavati, gari ikapinduka. Yani kuanzia hapo sikuelewa kinachoendelea tena.
Dereva ikaanza kumshinda, ilivyoanza kumshinda abiria tukarukiana. Mimi nikawa nimekaa pale kwenye bonnet, ilikuwa gari imejaa. Nikawa nimekaa pale kwenye bonnet, konda nikaona amerukia nyuma na mimi nikarukia nyuma. Watu wengi tu walikarukia nyuma.
Muuguzi wa zamu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Jessica Kahangwa, amethibitisha kupokea miili ya watu wanne na majeruhi 29 wa ajali hiyo, huku akidai kuwa hali ya majeruhi wengi bado ni mbaya.
Mpaka sasa hivi tumeshapokea majeruhi 29. Tunaendelea kutoa huduma kwa wale ambao wameshafika. Huduma inaenda vizuri sana. Kwa kweli wanaendelea vizuri, ila kuna wengine wameumia sana. Wengine wanaendelea na huduma za x-ray, wengine wako mahututi wanapeleka huduma ya kwanza, lakini kuna wengine wameumia sana.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, Amos Gabriel Makalla, amefika katika eneo la ajali na baada ya kuelezwa chanzo cha ajali hiyo akaliagiza jeshi la polisi kuwatafuta na kuwakamata haraka dereva, kondakta na mmiliki wa gari hilo kwa kosa la kuendesha gari bovu barabarani.
Muwasake wamiliki wa gari hili kuanzia dereva, konda wake. Nimeambiwa kwamba gari hili mpaka linafika hapa lilikuwa bovu, limesimama kule, wametaka kuweka maji wakakosa maji, wakataka kufanya matengenezo, lakini nimeambiwa dereva pia alikuwa na dalili za kulewa, kaamka nazo. Lakini lingine la tatu ni kwamba magari haya inaandikwaje? HBS. Kampuni ya Sabena ilishapigwa marufuku huku kutokana na ubovu wa magari, lakini wamefanya kuyapaka rangi wakaongeza hiyo, lakini ni Sabena hao hao. Kwa hiyo mchunguze hili.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.